E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Of course ni time nyingine tena ambayo tunakuwa tunasogezeana zile hot news zote ambazo zimeweza kuchukua nafasi kinoma kwenye mitandao ya kijamii. And 1 and 2, naitwa Chris JR msonoaji. Of course leo ni Jumapili fulani vitulivu ambayo of course na pia natamani unaweza kupata zile hot news zote ambazo zimekuwa za kiburudani. Hope you know kwamba unamfahamu msanii ambaye anaitwa Treyzah. Treyzah of course amekana kuwa kivutio sana nchini Kenya. Wasanii wakubwa Kenya of course ameanza kutamani kufanya naye kazi. Sasa issue iko vipi? Iko hivi, of course Jumatano Februari 26, bana mwimbaji wa Bongo Flava na R&B Treyzah of course aliachia wimbo wake mpya ambao ulikuwa unaitwa Sitaki Mapenzi, akiendeleza ujuzi wake wa kuandika nyimbo zinazogusa hisia za kimapenzi. Sasa Treyzah bana amekuwa akiwasilisha mitazamo tofauti miwili ambayo inakuwa inahusiana na mapenzi. Kwa nyakati tofauti amekuwa na sifa anayasifia, lakini kuna wakati mwingine huwa kama vile anayaponda fulani hivi hiyo bana. Sasa kupitia wimbo wake mpya ambao umetayarishwa, utayarishaji wake wa muziki ambao umekuwa muda mrefu kinoma, ukibase zaidi kwenye motivation, onesha ufundi wake na kuendelea kubadilika na kugusa mioyo ya wasikilizaji wake. Moja ya mambo ambayo yanaleta attention ni jinsi wimbo huu unavyovuka mipaka ya Tanzania na kupata fursa kuweza kuonekana kwenye ukurasa za Instagram, ambapo msanii King Kaka ambaye maarufu kutoka pale nchini Kenya ameanika wazi nia yake ya wazi, ameanika wazi kabisa nia ya kuweka verse katika wimbo huo wa Treyzah. Sasa kupitia IG yake msanii huyu amesema tag the artist I have the verse. Ameandika mtagi msanii huyu kwa sababu nina verse la moto sana. Sasa msanii maarufu wa Kenya ambaye ameandika juu ya kuweka verse moja ya moto kwenye wimbo huu ni hatua muhimu kwa msanii kama Treyzah. Lakini pia Otile Brown, mwimbaji mwingine wa Kenya, ameeleza mapenzi ya dhati ambayo yuko nayo kwenye ngoma hiyo ya Sitaki Mapenzi. Sasa akidai kuwa anapenda wimbo wa Treyzah ambao unaitwa Kichaa. Swala la kujiuliza, je, ni ishara kwamba Treyzah anapata kibali cha kusikilizwa nje ya Tanzania? Kwamba Treyzah anapata kibali cha kusikilizwa nje ya mipaka ya Bongo, kwamba Treyzah this time around of course ameanza kuwafikia watu na bila management, bila promotion, kusema kwamba kuna uwezo fulani ambao anapewa, ni kipaji ambacho ameweza kubarikiwa. Sasa mapokeo ya wimbo huu kwa msanii wa Kenya of course inaonyesha ishara msanii huyu kufunguliwa milango nje ya Bongo na kwenda nje zaidi. Sasa wimbo huu unaweza kuwa daraja kubwa la kumvusha msanii Treyzah kwenye soko la muziki Afrika Mashariki.